Sisi au mimi kama James, kwa maoni na mtazamo wangu, hali inayoendelea ndani ya chama chetu cha Chadema, taasisi yetu imegubikwa na viongozi wanaosema uongo, wanaadaa watu kwa vitu ambavyo havitekelezeki. Nyewe waandishi wa habari mtakumbuka wakati baadhi ya wagombea hawa wanapita kwenye vyombo vya habari na akiwepo makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Heche akiwa anafanya kipindi na East Africa Radio, na nukuu tu maneno yake, alisema sisi uongozi wetu ukiingia madarakani hatutashindwa kushusha ruzuku hata shilingi 100,000 kwa makatibu wa wilaya ili waweze kuweka pikipiki zao mafuta waweze kufika kwenye kata. Sasa mpaka tunavyozungumza, sio tu kwamba haijawahi kushuka laki, lakini haijawahi kushuka hata shilingi 10. Pengine alikuwa ni maneno ya kisiasa ya kuwawezesha wafike washike nafasi za kukiongoza chama. Taasisi hii ilishakuwa kubwa sana, na taasisi hii kwa level ambayo ilikuwa imefika, ndio maana mara nyingi hata Chama cha Mapinduzi walikuwa ni waoga sana kwenye mabadiliko hata ya katiba, ni kwa sababu Chadema imeota mizizi. Nikikwambia chama ambacho kimeota mizizi kwenye nchi hii kwa wakati ule wa nyuma kilikuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Je, hali ya Chadema kwa sasa ikoje? Mimi ni kiongozi ambaye nimetokea jimbo la Hai. Sisi kule kwetu jimboni, kuanzia kwenye ngazi ya msingi uje ngazi ya kijiji na pale mjini ngazi za mitaa, usogee uje kwenye ngazi ya jimbo, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya kanda na ngazi ya taifa yenyewe, hakuna kazi yoyote ya Chadema inayofanyika kwenye ground. Sasa uhai wa chama cha siasa sio umaridadi wa kuenda kwenye vyombo vya habari, leo umezungumza media hii, kesho umezungumza media ile, kesho kutwa umezungumza media hii. Hapana. Uimara wa taasisi ya kisiasa ni lazima na kuweka mikakati hata katika zile nyakati ngumu, kuona ni namna gani kama kiongozi, kama mbeba maono wa taasisi, mnavyoweza kuisukuma kazi za taasisi zikaenda mbele na mkapata mafanikio ambayo mnayataka. Ndugu wanahabari, mtakumbuka uchaguzi, baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 tukapata wabunge tuliowapata, tukapata madiwani tuliowapata nchi nzima. Rais Magufuli baada ya kuingia madarakani, jambo la kwanza alilofanya kwa haraka, alipiga marufuku mikutano ya siasa. Mikutano ambayo katiba ya nchi inaruhusu, mikutano ambayo sheria ya vyama vya siasa inaruhusu. Lakini kwa kipindi chote cha katazo la Mheshimiwa Rais Magufuli, sisi kama Chadema kwa wakati ule hatukuweza kufanya mkutano mahali popote. Kwa katazo tu, kitu ambacho sheria za nchi zinafanya nini? Zinaruhusu. Lakini Rais Magufuli hakuishia hapo, akaenda mbele akasema kama wewe ni mbunge wa jimbo la Kinondoni hautaruhusiwa kwenda kufanya mkutano wa kisiasa jimbo la Kawe, ama mkutano wa kisiasa Bunju, ama mkutano wa kisiasa Kyela. Na kama wewe ni diwani vile vile hauwezi kwenda kufanya mkutano nje ya kata yako. Hiyo ilikuwa ni mikakati na mpango mahususi wa kuhakikisha tunapofika kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 au ame weaken kabisa hivi vyama vya upinzani. Sasa katika mazingira hayo yote ya kutokufanya mikutano ya siasa, ya kutokufanya mikutano ya siasa ya wale viongozi wa kitaifa, kwa mfano Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa ni mwenyekiti wa Chadema Taifa, lakini alikuwa pia ni mbunge wa Hai, lakini alikuwa hawezi kwenda Mbeya, hawezi kwenda Chato, hawezi kwenda popote kufanya mkutano. Hiyo yote ilikuwa ni strategy ya kuhakikisha vyama vya upinzani vinauliwa.
Ndio kipindi ama wakati ambao Freeman alikuja na mpango mkakati wa kwenye chama ulikuwa unaitwa Chinese Bamboo, yani mianzi ile ya Kichina, ambayo tafsiri yake kwa haraka, ile unavyoipanda kwenye shamba unaweza ukawa unaimwagilia unaimwagilia, lakini uioni ikiwa imechipua kwa maana ya kutoa mmea, lakini kumbe yenyewe inasambaa chini kwa chini. Kuna siku tu ambayo unaweza ukaja kwenye shamba lako ukashangaa shamba zima limeenea mianzi, na ikishatoka juu inakuwa kwa haraka sana. Ndio mkakati na strategy iliyotumika kipindi kile ambacho Rais Magufuli alikuwa anajaribu sana kuhakikisha vyama vya upinzani vinakufa katika taifa letu. Ndio njia hiyo iliyofanyika ya kukifanya Chadema kikawepo na kikawa kina nguvu. Viongozi wengi walienda kufanya hilo zoezi la Chadema ni msingi, na wakati hayo yote yanaendelea, hilo zoezi wakati linafanyika, huku kwenye social media, mwenyekiti Mbowe kwa wakati ule alipiga marufuku kutuma picha yoyote kwenye mtandao wa kijamii, iwe Instagram, iwe Twitter kwa wakati ule, iwe kwenye haya makundi ya WhatsApp, alinyima, kwa sababu ilikuwa ni mkakati mahususi wa kuendelea kukilinda chama hata katika zile nyakati ngumu ambazo tulinyimwa kufanya mikutano ya siasa. Sasa ndugu zangu, ninyi mnafahamu hata leo katika taifa letu chama ambacho nipo mpaka dakika hii ninavyozungumza, Chadema, hakina jambo lolote linalofanyika, sio kwenye ngazi ya msingi kama nilivyosema, ngazi ya taifa, ngazi ya jimbo, wilaya, hakuna chochote. Activity pekee iliyopo ya Chadema leo ni aidha kesi iliyoko mahakama kuu ama kesi iliyoko mahakama ya Kisutu. Ndio utaona viongozi wetu wamefika pale kwenda kupiga picha na kusinzia mahakamani wakati shauri la mheshimiwa mwenyekiti Lissu linaendelea. Hiyo ndio kazi ambayo wanaifanya na kwenda kwenye vyombo vya habari. Sasa ni upi mkakati wa kuiona hii Chadema iliyojeruhiwa katika na nyanja mbalimbali tupate matumaini kwamba miaka 5, 15 ijayo sisi bado tutaendelea kuwa giant party, tutaendelea kuwa chama kikubwa, chama kikuu. Achana na maneno ya jumla ya wanakuambia viongozi wetu, Chadema tunapendwa na tunaungwa mkono na Watanzania na ndio maana wanakubaliana na ajenda zetu. Watanzania msiwe watu wa kupelekwa na yanayoendelea ama yanayopikwa kwenye mitandao ya kijamii. Hivi vyama vya siasa hivi, kwanza taifa letu hili lina watu zaidi ya milioni 62. Kama lina idadi hiyo ya watu, watu ambao wanashiriki kwenye zile siasa za moja kwa moja katika taifa letu hawafiki 30%. Sasa maana yake ni nini? Watu wanaojihusisha na siasa kwenye nchi hii, siasa hizi za vyama vingi, walioko CCM, walioko Chadema, walioko ACT, walioko Chauma, walioko vyama vingine NLD, vyama viko lukuki, viko vyama 19 nchi hii vya siasa. Hao wote ukiwajumlisha, kila chama kina wafuasi wake, lakini wako wafuasi wengi ambao bado hawako kwenye vyama vya siasa. Na moja kati ya ujenzi wa chama unatakiwa upambane sana kuhakikisha unakuwa na nguvu ya ushawishi. Moja, wale ambao kwenye vyama vingine wakubaliane na hoja zako, waungane na wewe, ama wale ambao hawana chama kabisa waone sababu ya kujiunga na wewe. Ndugu zangu waandishi wa habari, hii Chadema ilipo leo ni mgonjwa aliyoko ana saratani stage 4, kansa ngazi ya 4 ambayo haitibiki tena. Chuki iliyoko ndani ya wanachadema leo ni kubwa kulinganisha na chuki dhidi ya Chadema hata na CCM wenyewe. Matusi wanachadema wanaotukanana leo sisi kwa sisi, hata CCM haijawahi kutukanwa matusi ya namna hiyo.
Sasa kama chama cha siasa mmeama kwenye ujenzi wa chama, mmeondoka kwenye kupendana, kwa sababu msingi wa taasisi yoyote ama jamii yoyote, upendo ukishakosekana, hiyo taasisi ama hiyo jamii ni lazima isambaratike. Sasa ndugu zangu wanahabari, ninyi mliaminishwa na wanaharakati wa mtandaoni kwamba hata bunge lilisogezwa mbele kwa sababu kuna reforms zinatakiwa zifanyike ili Chadema washiriki uchaguzi. Chadema walikuwa na fursa kama vyama vingine ambavyo vyote vilienda kusaini kanuni zile za maadili ya uchaguzi. Lakini kwa sababu ya ujuaji wa viongozi wa Chadema ama kwa mkakati kabisa wa kukiuza hiki chama kisishiriki uchaguzi ili CCM ipite bila kupingwa, wakaamua kutokwenda kusaini kanuni. Wakaja kung'ang'ana kwenye vifungu vya sheria kwamba sheria inasemaje, mtu hata dakika ya mwisho unaweza ukasaini kabla ya uchaguzi, ni sawa, sikatai. Lakini je, Chadema iko kwenye uchaguzi leo? Haipo. Je, Chadema haijapita njia za uani za nyuma kutafuta namna ya kurudi kuja kushiriki uchaguzi? Na wajumbe wengi waliopiga kura siku ile pale Mlimani City, kama siku zingerudishwa nyuma, tukarudi nyuma, wafanye tena maamuzi, guarantee you, waliochangia kuiua hii taasisi ya Chadema inayoitwa Chadema, ambayo inaaminika huko nje bado ipo, lakini nataka niwaambie, taasisi yoyote ikishakosa uongozi, hata kama ingekuwa na wanachama mamilioni kwa mabilioni, wale kondoo wakishakosa kiongozi, kondoo utawanyika. Ndugu yangu Godbless Lema alikuja hapa akapiga maneno mengi sana ya siasa. Press nyingi zikafanyikia, alikuwa anafanyia Masaki, kuonyesha ni namna gani ambavyo atakisaidia na kumsaidia mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu kupata pesa za kuongoza chama. Yapata tu miezi mingapi? Yapata miezi, huu ni mwezi toka tumemaliza uchaguzi mkuu, ilikuwa ni tarehe 22 Januari. Okay, hesabu sasa mwezi anza tu mwezi wa pili mpaka leo tuko mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Aliyemwahidi mwenyekiti atamtafutia hela za kuendesha chama yuko Canada na familia yake wamepumzika. Hana mpango wa uchaguzi, hana mpango wa kugombea Arusha mjini, hana chochote tofauti sasa na kukaa pale Canada, ashike simu yake, kukoti maneno ya Biblia na kuandika mistari na kuhukumu watu. Mtakatifu Lema. Lema huyu nimeona ametweet pia kuhusu Mpina kwamba amefanya wrong move kwenda chama cha ACT Wazalendo. Jamani, wanasiasa wa nchi hii nawaambia, kuna fikra na mtazamo ambayo ndugu zetu wa Chadema wamejimilikisha kwamba wao ndio wenye hati miliki ya kutoa maoni, na yule mtu yoyote ambaye yuko kinyume na wao, huyo ni msaliti, huyo ni Yuda, utaitwa kila aina ya jina baya ukiwa kinyume nao. Lema amesahau kwamba hata yeye kuja Chadema, Lema alitokea TLP tena kwa kufatwa na Freeman. Kwa sababu niwaambie kitu kimoja kwenye ujenzi wa chama. Chama hakijengwi kwenye Instagram, Twitter. Chama kinajengwa kwa kufata watu potential, ili uweze kujua huyu mtu kama tukimsajili umuhimu wake huyu kwenye timu itakuwaje. Tukisajili huyu kama kiungo, timu yetu itakuwa na mafanikio kiasi gani? Midfielder. Hiyo ndo namna ambayo Chadema ilijengwa kwa wakati ule. Wewe nafikiri ni iliwezekanaje Freeman akamleta Profesa Baregu Chadema, akamleta Profesa Safari Chadema? Waliitwa kwa Twitter au kwa inaitwa X siku hizi, kwa X ama kwa Instagram, ama kuwaleta kina Profesa Kitila Chadema Na wengine wengi, na of course na Lema. Lema kwa sababu alitokea TLP kuweka record sawa, akaletwa Chadema. Mheshimiwa Lissu alitokea NCCR Mageuzi, akaletwa Chadema. Nani huyu? Rafiki yangu Reverend Msigwa, mchungaji baba paroko Msigwa alitokea, naye alitokea TLP. Chadema ikamtambulisha Msigwa na anafahamika sasa hivi nchi hii. Na wengine wengi. Sasa nikiwa mention mmoja mmoja, press kama nilivyosema inaweza ikachukua muda mrefu sana. Huo ndio ulikuwa ujenzi wa hii taasisi, kwa sababu kila mmoja alikuwa na karama yake kwenye hii taasisi, lakini hizo karama zao zilifanikiwa kwa sababu mastermind wa mipango au mbeba maono wa hii taasisi kwa wakati ule, kwamba tunatakiwa tufike sehemu gani, kwa kipindi chake alikuwa ni Freeman Mbowe, ambaye alipigwa sana, alipigwa sana, biashara zimeharibiwa, vunja Bilcanas, haribu mali zilizokuwa kule ndani, haribu mashamba ya Morogoro, haribu mashamba ya Machame, funga akaunti zake. Lakini katika kipindi chote hicho aliibeba Chadema kama mtoto wake. Hakuisaliti taasisi, aliendelea kupambana kwa sababu alikuwa anaamini iko siku moja chama hiki kitatwaa dola ya nchi yetu, ili yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza kwenye majukwaa kwa miaka yote tuweze kwenda kupata ridhaa kutoka kwa wananchi ya kuyatekeleza hayo. Sasa leo Chadema ya leo ina watoto hawa Gen Z, Generation Z, ambao miaka 20 nyuma wengi wao wengine walikuwa hawajazaliwa kabisa kutoka kwenye matumbo ya mama zao. Anakuja anashika simu ya WhatsApp, anatukana Freeman Mbowe. Hawa wanaharakati hawa wanaokirimonti chama chetu kutoka Kenya wanawapa content za kuandika. Mmoja kati ya mashahidi wa siri wanakuambia atakuwa nani kwenye kesi ya Lissu? Wanasema eti wanafichwa wale mashahidi kwa sababu Freeman Mbowe naye atakuwa ni mmoja kati ya mashahidi wa siri. Unajiuliza watu wanasema vitu vya uongo namna hii, na viongozi wa chama wapo wanaona, wanajua dhahiri hayo mambo si kweli, hayana ukweli. Kama tumekiondoa chama kwenye misingi ya kukijenga na kukiwezesha kiende kikashiriki chaguzi, tumeamua chama chetu sasa kiwe ni chama cha kiharakati cha kukaa hapo Instagram na Twitter, na wale kina Lema wanachokitaka ni ile anavyoposti kitu chake pale Instagram au Twitter, akishaandika maandiko wale watu wa comment, wale watu wao akuja kwambia, Mheshimiwa Lema kweli wewe ni nabii, sijui ni nini ni nini. Hayo maneno ndio anataka, yanawapa faraja. Lakini hatuishii tu kwenye maneno, kuna ajenda za watu kutengeneza hela kwenye kuhakikisha hiki chama kimekufa. Na kwenye hili la kuiua hiki chama nawapongeza, wamefanikiwa kwa kupitia wanaharakati na kwa kupitia wao wenyewe. Hiki chama leo unaambiwa kama uungi mkono kitu kinachoitwa no reform no election, wewe ni nani? Wewe ni msaliti, wewe ni Yuda, utaitwa majina yote, kibaraka, hali kadhalika. Sasa mimi ukiniuliza James Mbowe kuhusiana na dhana ya no reform no election, yes, ndio nakubaliana nayo kimtazamo, kwa sababu sio ya leo hii, tunayo kwenye chama toka mwaka 2018 2019. Na 2019 tulishiriki uchaguzi, hatukushiriki? Tulishiriki uchaguzi. 2020 tulishiriki uchaguzi, hatukushiriki? Tulishiriki uchaguzi. Na je, katika hizo chaguzi za mwaka 2019, 2020 tulivyoshiriki tulivuna nini? Hata hizo chaguzi hizo za mwaka 2019 na mwaka 2020 sio kwamba hatukuwa na watu walioshinda. Aliyekuwa diwani wa Moshi mjini kata ya Kiborolo ni Kagoma, alikuwa ni diwani, alishinda pamoja na mazingira yote yaliyokuwepo. Mheshimiwa Jombi Arusha alishinda udiwani, na maeneo mengine mengi tu walitangazwa udiwani. 2020 waliengua wagombea wote, sio?
Waliogombea wa Chadema, lakini Aida Khenani walimtangaza mmoja. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha utawala wa Rais Magufuli. Na huyu shujaa Polepole ambaye anazungumza leo kwenye media, yani Chadema hata leo ukiwauliza wameshika lipi wanaacha lipi hawajui. Akiongea Gwajima, hawa hapa na Gwajima. Amerudi Polepole, wako na Polepole. Amekuja bwana nani Mpina, wako na Mpina. Mpina ameondoka ameenda ACT, tayari Mpina ni mtu muovu.